MCL Digital.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.
Jumatatu leo Disemba 16 mwaka 2019. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Hii ni MCL Digital Morning Mwananchi iko hewani muda huu hapa. Karibu nikufahamishe taarifa zote kubwa kutoka katika magazeti yetu Mwananchi Communication Limited, lakini pia taarifa zote kubwa ambazo zimepita kwenye meza yangu ya Morning Mwananchi. Chap chap, niko na magazeti yetu, niko na gazeti Mwananchi na gazeti Mwanaspoti kama kawaida leo Jumatatu. Ukurasa wa kwanza gazeti Mwananchi, jopo la vigogo 12 CCM kuwahoji Kinana, Makamba na Membe, na kwa mujibu wa katiba ya CCM mwaka 2017, kamati ya usalama na maadili ipo chini ya mwenyekiti wa chama hicho, lakini pia wajumbe wengi ni viongozi wazito serikalini na wengine wanatoka visiwani Zanzibari, imeandikwa hivyo. Lakini pia nyota waangukia wakurugenzi wakuu wazawa wa benki, ni habari inapatikana ukurasa wa 3. Kikwete afichua siri ujenzi sekondari za kata, hii pia iko ukurasa wa 2. Lakini kuna habari za kimataifa pia ambazo unaweza kukutana nazo katika gazeti letu Mwananchi. Wananchi wa mkataa aliyeshinda urais nchini Algeria, ni habari inapatikana ukurasa wa 29. Hili ni Mwananchi, lakini pia niko na gazeti Mwanaspoti, gazeti la michezo na burudani. Sasa ukurasa wa kwanza, striker huyu aziingiza Yanga na Azam vitani. Ni striker gani? Nakala yako muhimu. Mtabugi Arsenal waonywa, imeandikwa hivyo pia, inapatikana ukurasa wa 22 habari hii. Lakini pia mzee Akilimali azikwa Dar es Salaam, Msuva amlilia, imeandikwa hivyo. Yanga yaibuka na operation piga mnyama, piga mnyama ipo ukurasa wa 3 gazeti Mwanaspoti. Rahisi sana pia kujipatia gazeti Mwanaspoti, gazeti Mwananchi, gazeti Thecitizen karibu yako zaidi. Unaweza ukapata nakala yako hata kwa njia ya mtandao kupitia e-paper. Cha kufanya ni kutembelea tu www.epaper.mcl.co.tz, lakini pia unaweza ukaipakua application ya Mwananchi e-paper. Katika habari ambazo zimepita asubuhi hii kwenye meza ya Morning Mwananchi ni pamoja na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoani Dodoma inamshikilia mkuu wa shule ya sekondari Serengeti wilayani Serengeti mkoani Mara, anaitwa Baraka Sabi, kwa kosa la kutaka rushwa ya ngono kwa aliyekuwa mwanafunzi wa shule hiyo. Mkuu wa taasisi hiyo mkoa wa Dodoma Sostenes Kimbwego jana Disemba 15 jijini hapo aliwaambia waandishi wa habari kwa mtuhumiwa huyo alitaka rushwa ya ngono kama sharti la kumpatia mtoa taarifa cheti chake cha kuhitimu kidato cha 6. Kibwengo amesema kuwa mtoa taarifa alikuwa akiwasiliana na mtuhumiwa ili kupata cheti hicho, ambapo mwalimu huyo alishauri aje na cheti hicho kwani ana safari ya kuja Dodoma kuhudhuria mkutano wa wakuu wa shule za sekondari ili kupunguza gharama za kusafiri hadi shuleni. Amesema kabla ya kupokea taarifa hiyo waliweka mtego na kufanikiwa kumkamata akiwa na mtoa taarifa kabla ya kufanya tendo hilo. Hofu, simanzi na majonzi zimetawala kwa wakazi wa mtaa wa Migazini, manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, baada ya wanandoa wawili kuvamiwa usiku wakiwa wamelala kisha kukatwa mapanga na kuuawa na watu wasiojulikana. Tukio hilo la kikatili limetokea usiku wa kuamkia Disemba 15 nyumbani kwa wanandoa hao. Anaitwa Noel na mke wake aliyetambulika kwa jina moja la Siwema, anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 27. Mwananchi ilifanikiwa kufika eneo la tukio na kuzungumza na mashuhuda. Everian Steven ambaye ni jirani wa marehemu na anasema majira ya saa 7:30 usiku alisikia sauti na kelele wakiomba msaada wakati wakishambuliwa na wauaji hao. Bernard Membe, mmoja kati ya wagombea urais walioonekana tishio mwaka 2015, anaweza kupitia njia ngumu zaidi ya ile aliyopitia wakati wa kuelekea uchaguzi huo mkuu. Wakati huo akiwa waziri wa mambo ya nje, Membe pamoja na Edward Lowassa, Frederick Sumaye, Steven Wasira, William Ngeleja na January Makamba waliitwa mbele ya kamati ya maadili ya CCM kuhojiwa. Kipindi hicho Membe na wenzake walitiwa hatiani kwa makosa ya kuanza mapema kampeni za kuusaka urais mwaka 2015 kabla ya muda uliowekwa na chama hicho, na hivyo kuzuiwa kujihusisha na shughuli za chama hicho ikiwa ni pamoja na kugombea uongozi kwa kipindi cha miezi 12. Kipindi hicho kiliisha kabla ya harakati za uchaguzi wa ndani ya CCM kuanza na hivyo kuwapa fursa kugombea nafasi walizozitaka. Safari hii hali inaweza ikawa mbaya kwa Membe Imesalia miezi michache kabla ya kuanza kwa harakati za kugombea uongozi kwa tiketi ya chama hicho kwa ajili ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2020. Adhabu yoyote au uamuzi kama wa mwaka 2014 wa kumweka chini ya uangalizi kwa kipindi kama hicho itazuia uwezekano wa kuhusika katika uchaguzi wa mwakani kama atakuwa na nia kujitokeza kupambana na rais aliye madarakani, tofauti na utamaduni wa chama hicho. Mfungwa aliachiwa huru kwa msamaha wa Rais John Magufuli kutoka gereza la Bukoba mkoani Kagera anadaiwa kuua kisha na yeye kuuawa. Kamanda wa polisi mkoani humo Revocatus Malimi amewaeleza waandishi wa habari jana kwamba mfungwa huyo alivamia stendi kuu ya mabasi juzi Disemba 13 na kumchoma mfungwa mwenzake kisu na kumsababishia kifo huku akijeruhiwa na watu wengine watano. Amesema baada ya tukio hilo wananchi wenye hasira kali walimkamata na kumshushia kipigo hadi kupoteza maisha. Amesema mtu huyu alizidi kusababisha hofu na taharuki kubwa kwa watu katika eneo hilo alipoendelea kuvamia na kuwachoma visu watu wengine na kujeruhi wananchi watano. Tumekamilisha na habari na taarifa zote ambazo zimepita kwetu asubuhi hii. Morning Mwananchi na Blue Monday. Mimi naitwa Innocent Mashauri, asante kwa kutufuatilia, tukutane kesho asubuhi. Good morning.
Ripoti ya asubuhi kutoka MCL Digital.